Kristo Yesu asifiwe. Na huu ni mkate wetu wa siku ya leo, unakujia kwako na mimi Mwalimu Lamson Imani. Zaburi 108 mstari wa 13. Zaburi ya 108 ule mstari wa 13 inasema, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, kwa maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Kwa maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Mpenzi msikilizaji, naomba tutambue mambo mawili mahali hapa. Jambo la kwanza anasema msaada wa Mungu kwenye kutenda makuu. Yamkini yapo mambo ambayo unataka uyafanikishe. Viko vitu umevipanga uvitende kwa mwaka huu, kwa mwezi huu tulionao. Mambo makubwa unahitaji uwe mkubwa, lakini ni kwa msaada wa Mungu tunaweza kuyatenda makuu, sio kwa msaada wa mwanadamu wala wa mtu awaye yeyote, au ni msaada wa fedha. Hapana, hajasema msaada wa fedha au maarifa au akili au cheo au waganga au wasihili, wasoma nyota, wazazi, ndugu. No, amesema ni kwa msaada wa Mungu ndio ambao unatusaidiaga kutenda makuu. Yamkini iko misaada mingine inaweza kusaidia, lakini sio kwenye kutenda makuu. Ni msaada wa Mungu peke yake unaweza kukusaidia ukatenda makuu, ukaonekana, ukavuma, ukapanda juu ya mlima wa keria yako. Bwana Yesu na atusaidie sana. Lakini iye bi yake anasema maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Hapo sasa ameanza anasema Mungu ni msaada wetu kwenye kutenda makuu. Baadaye anasema maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Penzi wangu msikilizaji, pale unakusudia kutenda makuu, unakuwa na lengo na maono fulani, watesi huwa hawakai mbali, watesi huwa hawajizuii, watesi huwa hawawezi kuepukika. Watesi wapo. Pale unapanga malengo makubwa, unahitaji uwe ni mkuu, uwe ni mtu mkubwa kwenye jambo litendalo, watesi wapo. Kwa hiyo msaada wa Mungu ili ufikie kwenye makuu ni kukusaidia kuwakanyaga, kuwazuia wakuzuiao, kuwazuia wapunguzao kasi yako, kuwazuia, kuwakanyaga wapunguzao mwendo wako, kuwakanyaga wale watesi wabaya, wachawi, waganga, walozi, wasili, wasoma nyota na wengineo wengi. Watesi wako watakanyagwa. Ryakantarabateketepurotita riko santariagabai katata. Mkubali Mungu maishani mwako. Yamkini una kazi, una biashara, una huduma, una kampuni, una cheo fulani. Sikiliza, ni Mungu pekee anaweza kukusaidia ukafika kutenda makuu kwenye jambo ulitendalo. Ni misaada mingi umeitegemea, lakini haijaweza kuondoa watesi wako. Misaada mingine imekuwa ndio watesi wako, lakini Mungu anapoingia kukusaidia, anawakanyaga, anawasagasaga, Anawapoteza watesi wako. Ni ombi langu kwa Mungu kwamba Mungu awakanyage watesi wako mwaka huu. Rikotantariakapala. Enyi watesi, rikoposikata raganta rikoposita, achia maisha yake na ruhusu nguvu ya Mungu iwakanyage, iwapoteze, iwapoteze, iwakanyage. Mnayeyuka mbele yake, enyi milima, enyi watesi, enyi wabaya wake, mnakanyagwa, mnakanyagwa, hawezi zuiliwa. Hiyo njia aiendeayo kuelekea ukuu anaipita, ilo giza linaondoka, utelezi unaondoka. Rikapakantarakapa rokoposeketete, msaada wa Bwana unaonekana tele muda huu na majira haya, huwezi mzuia, anasonga mbele. Enyi watesi, enyi wabaya, kwa sababu imeandikwa, Mungu ni msaada, yeye ni msaada kwa ajili ya makuu, ni msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Hatutaogopa mahali pale nchi yabadilika, nchi yageuka, lakini Bwana ni msaada tele. Yeye ni kimbilio letu, yeye ni ngome, yeye ni msaada tele uonekanao wakati wa mateso. Hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima mioyoni mwa bahari, Mungu bado atabaki kuwa kimbilio letu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Ni Mwalimu Lamson Imani, na huu ndio mkate wetu wa siku ya leo. Ukipenda kupokea mikate hii, nitumie neno mkate kwenye namba 0753977217. Amen.